Kwa maana hapa pia tumeibiwa sana. Kuna duka ingine ya wholesale iliibiwa siku ingine, na wenye waliiba tunaona kama ni wenye wameshikiwa kwa hii ploti. Hii ploti imeonekana vitu mingi sana. Kuna pikipiki tatu, kuna vitu mingi sana zimeibiwa, zimewekwa kwa hii ploti. Hadi pro box iko pale nyuma, iko na vitu za duka, iko na vitu mingi sana. Hawa watu wanga wanakuja usiku, leo wameingia asubuhi, ndio maana wameshikwa, ndio maana tulikuwa tumejifunga leo, hatutaenda kanisa ili tujue vyenye wanga hii ploti inaendelea.
Majina naitwa Moses Maina, na kile kimefanyika mahali hapa, kuna wezi walikuja asubuhi na wakaiba, na askari wakakimbishana nao wakapata wameingia kwa nyumba. Walikuwa na nyumba tatu zile walikuwa wanaweka vitu, walikuwa wanaiba vitu wanaweka kwa nyumba, wanaiba vitu wanaweka kwa nyumba. Walikuwa wameiba vitu za duka, ma TV hivi na vitu za chakula, uga na hizo zingine sukari hivi, na walikuwa wanaiba hata vilabu juu kumepatikana pombe na kumepatikana wako na gari ya wizi na mapikipiki ingine kama tatu hivi na hazina namba. Pia kulikuwa kubaya, lakini askari wale wako huku saa hii wanaonekana wanafanya kazi.
Moko Kirago. Huku VI kumekuwa na mambo mingi sana. Usiku huwezi enda na simu, ukiongea imeibiwa. Saa hii asubuhi kumepatikana watu wamepatikana wakileta vitu asubuhi na ni wezi. Walikuja juzi hata hawajamaliza mwezi. Walitafuta nyumba huko VI town wakakosa, wakaingia huku kwa kichaka. Saa hii wamepatikana wakiwa wameleta vitu na gari. Na saa hii wengine wamepelekwa station, wengine wamepotea. Lakini askari wa huku saa hii wako sawa juu hawalali. Wanatafuta hawezi kila saa. Hata uzuri ingine iko hapa neighbor iliibiwa juzi tu. Na wenye waliimba waliteremka tu na huku, lakini hatukuwa ndio wanajua. Kwa nyumba yao wamepatikana wako na bulletproof. Vitu mingi sana. Hata kwa lori ya askari kwa hapa imewekwa pikipiki tatu na imejaa viti, vitu mingi mpaka ma laptop, hata hatujui walikuwa wanaimba wapi.